Na mtazamaji, baada ya makala ya Kazi ni Kazi, tuingie kwenye biashara ambapo biashara ndogo ndogo na zile za kadri katika sekta ya kilimo zitanufaika kutokana na mpango wa kuziimarisha unaotekelezwa na serikali ya Ujerumani. Mpango huo ni sehemu ya ufadhili wa shilingi bilioni 40 unaotolewa na Ujerumani kulainisha mpango wa kuongeza thamani bidhaa za kilimo kwa kufadhili biashara za vijana humu nchini.
Kiwango cha biashara ndogo ndogo na zile za kadri ni asilimia 98 ya biashara zinazotoa asilimia 30 ya ajira nchini. Ili kuzisaidia biashara katika sekta ya kilimo, serikali ya Ujerumani imetoa shilingi milioni 110 ili kutoa mikopo ya riba nafuu kwa wafanyabiashara chipukizi katika mpango wa kuongeza thamani ya bidhaa za kilimo. Ufadhili chini ya mpango wa kuimarisha biashara hizo unalenga biashara ndogo ndogo na zile za kadri katika sekta ya kilimo cha uzalishaji chakula.
Through the SME Loop as well, we support growth stage enterprises, and we again have business coaches who support the enterprises. So for the mentorship program, we are already supporting 75. We started with 50 enterprises.
Kampuni ya utayarishaji chakula cha mifugo ya Dola ni mojawapo wa biashara za aina hiyo ambazo zimefadhiliwa ili kueneza shughuli zake hadi kwenye kaunti nyingine za eneo la magharibi mwa nchi isipokuwa Kisumu.
Of GIZ and Afriscope, whereby Afriscope as the BDS provider helped us renegotiate a loan from the bank that we got a better facility, and we were able to pay for the import duty, the clearing fees and all that, and machine setup, warehouse leasing.
Kampuni hiyo imesema kuwa imepunguza bei ya chakula cha mifugo katika baadhi ya maeneo ya magharibi mwa nchi kwa shilingi 400, kwani inapunguza gharama ya usafiri, kwani ndiyo pekee ya utayarishaji chakula hicho katika eneo hilo.
We have farmers even requesting that they want to bring a bag of maize, and then in exchange we give them feed to go feed their chicken. So that's quite interesting.
It was a vision because we were getting our feeds all the way from Nairobi, and it's an 8-hour drive. And you call the factory and they say, "Oh, sorry, today we are not producing." And then you have to disappoint your farmers again and again and again. And it became so frustrating. So we said, we can do better.
Mradi huo pia hutoa mafunzo kwa biashara ndogo ndogo na zile za kadri kuhusu kuhifadhi rekodi za biashara zao na kuziunganisha na masoko ya mazao yao. Ili kulainisha mpango wa kuongeza thamani ya bidhaa za kilimo, biashara hizo ndogo ndogo na zile za kadri pia zimeunganishwa na wakulima wenye mashamba madogo madogo kupitia mpango wa kilimo cha kandarasi ili kurahisisha upatikanaji wa malighafi.
So we have customized support for the different segments of enterprises looking at their needs, and we customize our support to ensure that they grow to the next level.